Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri kufuatia malalamishi ya umma wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha kumeashiria mazingira ya kuundwa upya kwa baraza la mawaziri. Mawaziri wameachishwa kazi baada ya kuhudumu kwa chini ya miaka 2. Hivi sasa tunaangazia mawaziri walioachishwa kazi kutokana na shinikizo hilo la umma.
Mawaziri kadhaa wamepigwa kalamu ikisalia miezi 3 kutimiza kipindi cha miaka 2 afisini. Mawaziri walioachishwa kazi ni pamoja na Profesa Njuguna Ndung'u wa fedha na mipango, ambaye wizara yake ilikuwa inashughulikia masuala ya bajeti ya taifa wakati wa kilele cha maandamano kufuatia pendekezo la kuongeza ushuru. Wengine waliopatwa na shoka la rais ni waziri wa barabara na uchukuzi Onesimus Kipchumba Murkomen, ambaye alikuwa akihudumu kama waziri kwa mara ya kwanza baada ya kuhudumu awali kama kiongozi aliyechaguliwa. Wengine ni Ezekiel Machogu wa elimu, Moses Kuria wa utumishi wa umma, Davis Chirchir wa kawi, Alfred Mutua wa utalii na wanyamapori, Soipan Tuya wa mazingira na misitu. Mbali na hao, wengine ni Salim Mvurya wa madini na Florence Bore wa leba na masuala ya utunzaji jamii. Khalid Abdullahi, Darubini.